Unaendeleaje na masomo? Natumai naendelea vizuri. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Na leo Teacher Joy, mimi bwana nimekuja Bagamoyo. Bwana, kama unavyoniona hapa pameandikwa Welcome to Bagamoyo Historical Town. Kunogile ukae. Na mimi nimefika Bagamoyo na hapa nimesimama tu, lakini safari yangu bado kidogo inaendelea. Unataka kujua naenda wapi, naenda kufanya nini na kitu gani leo nakuletea kwenye kipindi chako kizuri cha Watoto Shangwe. Endelea kuangalia kipindi chetu kizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ujue leo Teacher Joy Bagamoyo kawafuata watoto gani, kuna nini huku Bagamoyo, kunogile bwana. Mimi nimekaribishwa Bagamoyo na kama unavyoniona hapa tayari wakazi wa huku wanatumia sana hii, na mimi tayari nimepata yangu. Basi mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, endelea kuangalia kipindi chetu kizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utakuwa nami Teacher Joy. Enjoy. Leo niko Bagamoyo na finally nimefika sehemu ambayo nilikuwa nakuja, sehemu ambayo imenileta. And finally nimefika sehemu ambayo imenileta. Niko hapa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, TASUBA. Nimekuja kufanya nini hapa leo? Inafanyika tamasha la kwanza la watoto wenye vipaji ambalo litajumuisha michezo, sanaa na utamaduni. Ndio tunaingia huku ndani tuone hawa watoto wenye vipaji wametuandalia vitu gani, lakini naamini vitu vitakuwa vingi kama jinsi ambavyo nimekuambia hapo awali kwamba kuna sanaa, michezo na utamaduni. Endelea kuangalia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe ili ujue wanafunzi hawa, watoto hawa ambao tunawakuta huku leo wametuandalia kitu gani. Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, kama nilivyokuambia hapo awali, leo niko kwenye tamasha la watoto wenye vipaji na hapa tayari tumeshafika. Wapo wazazi ambao wamekuja pia kuangalia vipaji mbalimbali vya watoto wao, lakini hapa nakutana na anko ambaye yeye anaelekeza, atuambie na sisi tukielekea huku tutaona nini na nini. Anko, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Anko Peter, niambie, aha, siku ya leo ikoje kwanza kwa ufupi?
Kwa ufupi siku ya leo ni nzuri kwa ajili ya watoto wetu na pia tumeandalia mambo mazuri watu ambao watakuja kutazama.
Haya, sawa. Naona unaelekeza watu waende huku na mimi pia nataka kwenda. Nataka uniambie huku nikienda kuna nini na nini?
Huku kuna baadhi ya michezo ya zamani ambayo iliyosahaulika na ambayo watu washaisahau ya zamani. Kwa huku kutakuwa kuna watoto wanaonyesha hiyo michezo ya zamani, pia kutakuwa kuna exhibition za picha watoto wana wachoraji, pia kutakuwa kuna watoto wanafundishwa kucheza ngoma na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ukipita hivi utapata kuona kila kitu.
Haya, hapo kwenye ile michezo ambayo imesahaulika. Asante anko. Hapo kwenye ile michezo ambayo ya zamani afu imesahaulika bwana. Nikukumbushe tu mchezo wa zamani ambao umesahaulika inawezekana kuwa mdako. Mdako tumecheza sana zamani, lakini sasa hivi watoto sasa hivi inawezekana wanacheza, lakini sio kwa namna ambavyo sisi tulikuwa tunacheza. Je, huku nitaikuta? Lakini kama ulivyoambiwa pia kuna sanaa za uchoraji ambao watoto pia wanafanya, lakini vile vile ngoma, vitu vipo vingi. Endelea kufurahia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe, nikiwa ndio nafika fika sehemu ambazo watoto wanafanya vitu. Yes, hapa nimekuta somo linaendelea. Wacha mimi nikae kidogo nijifunze.
Njano ukichanganya na bluu unapata rangi ya kijani. Sawa eh? Na rangi nyingine tena ya tatu, ukichukua bluu ukachanganya na nyekundu utapata rangi ya zambarau. Bluu ukachanganya na nyekundu unapata rangi ya zambarau.
Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, somo ambalo linaendelea hapa na mwalimu ni kujua rangi za sekondari, na somo lilikuwa zuri sana bwana. Amenikumbusha kule darasani tunakuwa tunafundisha watoto hizi rangi, lakini hapa nimemkuta mwalimu anawafundisha. Sasa ili kujua kwamba mwalimu somo limeeleweka kidogo, wacha niongee na watoto. Aha, watoto wa mjambo?
Jambo.
Marahaba. Mlikuwa mnafundishwa nini?
Rangi.
Rangi gani?
Za sekondari.
Aha, mwalimu amesema rangi za sekondari ziko ngapi?
Tatu.
Tatu. Ya kwanza nyekundu, ehe, njano, bluu.
Nyekundu.
Lakini hizo ni sio rangi za sekondari. Hizo ni rangi gani? Za msingi. Hizo za msingi zikichanganywa zinapatikana rangi gani? Za sekondari. Sasa mnataka mniambie kwamba tukichanganya nyekundu na njano tunapata rangi gani? Nyosha kidole kama unakumbuka. Nyekundu na njano ukichanganya unapata rangi gani? Ah, mwalimu funika, wanagelezea hawa. Nyekundu na njano tunapata rangi gani? He, unaitwa nani mtoto mzuri?
Razaki.
Razaki. Nyekundu na njano tunapata rangi gani?
Ya machungwa.
Ya machungwa. Mpigeni makofi. Nyekundu na njano tunapata machungwa. Haya, tuje nyingine, si ndio eh? Tuje njano na bluu. Njano na bluu tunapata rangi gani watoto wazuri? Nani aniambie? Ehe. Unaitwa nani?
Mira.
Ehe, njano na bluu tunapata rangi gani?
Zambarau.
Zambarau. Amepatia? Ah, amekosea mwingine. Ehe, ehe, unaitwa nani?
Emanueli.
Emmanuel. Njano na bluu tunapata nini?
Nyekundu.
Nyekundu. Amepatia? Hapana. Jamani, somo hilo mwalimu tutarudia. Ehe, unaitwa nani?
Sije.
Aha, njano na bluu tunapata nini?
Kijani.
Kijani. Amepatia, mpigeni makofi. Haya, imebaki moja mwalimu. Rangi gani na rangi gani? Nyekundu na bluu. Tukiwa nyekundu na bluu tukizichanganya tunapata rangi gani ya sekondari? Ehe, ayo hapa mtoto mdogo huyu. Unaitwa nani?
Margaret.
Margaret. Ehe. Niambie unapata rangi gani ukichanganya?
Zambarau.
Zambarau. Amepata? Mpigeni makofi. Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, tuko hapa kwenye tamasha la vipaji vya watoto, lakini kama nilivyokuambia hii inahusisha utamaduni, miziki na michezo, lakini hapa na sanaa pia. Hapa tumekuta mwalimu ambaye yeye anafundisha rangi, ambaye anafanya sanaa ya uchoraji, na kabla hajaanza kuchora unafundisha zile rangi za msingi na rangi za sekondari. Endelea kuangalia kipindi chetu kizuri ambapo mimi nakuonyesha leo. Asante mwalimu sana kwa somo zuri na kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo wanafanya watoto hapa Bagamoyo.
Bilinge bayoyo bilinge wa. Bilinge bayoyo bilinge wa. Tunamtaka dada Mary atuonye malingo yake. Bingili bingili mpaka chini. Bilinge bayoyo bilinge wa. Bilinge bayoyo bilinge. Tunamtaka dada Biliuda tuonye malingo yake. Bingili bingili mpaka chini. Bayoyo bilinge wa. Bilinge bayoyo wa. Tunamtaka dada Sheila tuonyeshe malingo yake. Bingili bingili mpaka chini. Bayoyo bilinge wa. Bilinge bayoyo bilinge wa. Tunamtaka dada Rehema tuonyeshe malingo yake. Bingili bingili mpaka chini. Bilinge yoyo bilinge wa. Bilinge bayoyo bilinge wa. Tunamtaka ajionyeshe malingo yake. Bingili bingili mpaka chini. Bayoyo bilinge. Bilinge bayo bilinge. Tunamtaka tuonyeshe malingo yake. Bilinge bilinge mpaka chini. Bilinge bayo bilinge. Tunamtaka dada onyeshe malingo yake. Bingili bingili mpaka chini.
Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, kama nilivyokuambia hapo awali, tuko Bagamoyo ambayo inafanyika tamasha la watoto ambalo linahusisha vipaji vyao kwenye nyanja nzima ya sanaa, michezo na utamaduni. Lakini hapa tuko kwenye michezo. Bwana Biringe, imenikumbusha enzi zangu hizo na kuwa actually ni mchezo ambao tumeucheza zamani, lakini kwa hapa leo nimeucheza tena. Mmenikumbusha mbali watoto wazuri, jipigeni makofi. Endelea kuangalia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe.
Mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, Teacher Joy, leo niko Bagamoyo na enjoy tamasha hili la watoto wenye vipaji tofauti tofauti. Kuna sanaa, kuna michezo, vile vile kuna utamaduni kwenye michezo, vile vile pia kuna mziki bwana, kama unavyoona we. Ehe. Hawa hapa ni watoto sasa hivi, kinachofanyika hapa ni ngoma, ngoma. Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, huyu hapa ni mwalimu pamoja na wanafunzi wake. Wanafunzi wakiwa wanafundishwa mabiti mbalimbali. We. Mwalimu, habari?
Asafi mwalimu.
Mzima?
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Adam
Adam, wewe unakuwa unawafundisha watoto nini hapa?
na nawafundisha movement, jinsi gani wanaweza wakapiga ngoma na kutunga rhythm, kufanya kuwa kitu kimoja, kutengeneza combination.
Kumbe hili inakuwa ni somo kabisa.
Hili ni somo kama somo jingine, kama watu wanavyokwenda darasani, na hili pia watu wanakwenda darasani wanapata rhythm. Ndio maana unaona kuna utofauti kuanzia pale mpaka hapa na mpaka hapa, kuna utofauti wa rhythm.
Mtoto mzuri, huyu hapa ni mwalimu Alan ambaye yeye anakuwa anawafundisha watoto mapigo mbalimbali. Ndio anakuambia kabisa hapo kunakuwa kuna rhythm tofauti tofauti. Amegawa watoto wao kwenye makundi matatu, kundi la kwanza, kundi la pili, la tatu. Lakini milio ambayo naisikia hapa ni milio tofauti tofauti. Labda nimwambie tu mwalimu kidogo aanze na mlio wa kwanza, aje wa pili, aje wa tatu, ili wewe mtoto mzuri unaangalia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe na wewe uone tofauti sasa. Haya. Mwalimu, sasa sijui uambie ili tuanze na mlio wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Okay. Sasa wanafunzi, tunaanza kutoka hapo mpaka hapo, tunapiga rhythm nilowaambia, na nyinyi tunapiga yetu, na nyinyi tunapiga yetu, sawa? Kwa tunaanza hapa.
Sasa kabla wao hawajaanza, ngoja kwanza watoto wazuri, kabla wao hawajaanza, nataka hiyo rhythm kwanza tuisikie hapa, halafu sasa turudi kuisikia kwa watoto.
Sawa. Okay.
Haya, watoto wazuri, tulieni kidogo.
Tulieni kwanza.
Ehe, tulieni kidogo watoto wazuri. Ehe, hii hapa tunaanza ya kwanza, ya pili, ya tatu, si ndio?
Sawa, ehe.
Haya, tuanze hii ya kwanza.
No.
Mwalimu, unaweza ukaacha kidogo? Wako vizuri mwalimu, wanaenda sawa sawa.
Wanaenda sawa.
Sawa sawa mwalimu, asante. Haya, watoto wazuri, asante. Nice. Ehe, tuje hii hapa ya pili nisikie.
Poa, tunaondoka rhythm yetu ya mwanzo ile, sawa? Okay. No, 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 no. No, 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 no. Tunapiga clap, toni, bezi, sawa? 1 1 2 3 go.
Wow, wow. Mimi leo nashangaa jamani, jamani, jamani. Mtoto mzuri, mimi nimezoea huko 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 darasani sijawahi kutana na mwalimu anafundisha ngoma. Yaani leo ni kushangaa na kushangaa. Mwalimu, tunamalizia watatu sasa hao, tuwasikie nao, si ndio wanavyofanya.
Tunakuja hapa. Okay.
Ehe, wanavyopiga.
Sawa. Sasa tunaanza mpigo wetu ule wa mwanzo, okay? Mnaukumbuka? Poa. 1 2 3 twende.
Tanshinda. Labda mi shughuli yangu iwe mwende na biti, mimi nicheze. Chukua mwanangu, mi shughuli ya shughuli ya kupiga mimi naona inanishinda.
Inawezekana pia. Hata pia kupiga na
Kwa hiyo twende, mimi kazi yangu iwe nacheza tu. Jamani, shughuli ya kupiga watoto wazuri imenishinda.
Okay.
Mimi sasa labda tucheze tu kidogo.
Tunaanza rhythm kama kawa.
Chana wewe. Ah, na tuonyeshe ya kwako. Tuonyeshe yako, style yako. Nyingine, nipe style nyingine. Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, hivi ndivyo ambavyo tunafurahia. Kiukweli mimi hapa leo nafurahia sana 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 pamoja na watoto wao. Wow, jamani. Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, tuko hapa kwenye sanaa ya uchoraji. Wacha nikae hapa bwana. Hizi picha mbona kama kali sana. Ninyi ndio mmechora?
Tumechora sisi.
Unaitwa nani mtoto mzuri?
Mimi naitwa Abdillah Mohamed, wanapenda kutumia jina Young Teka.
Young Teka. Manake nini Young Teka?
Take care, yani kuwa makini.
Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Amani. Kwa majina naitwa Amani.
Amani. Amani, na wewe unachora. Haya, kila mtu anionyeshe picha yake moja ambayo amechora yeye hapa.
Mimi nimechora picha hii hapo.
Hii.
Huyu Amani kachora hii hapo, mimi nimechora hii.
Amani kweli, hebu lete hapo. Jamani, jamani, watoto wana vipaji na kweli imeandikwa Amani wao. Hey, hebu ishike waone watoto wenzio ambao wanaangalia kule. Jamani mtoto, tukizungumzia kipaji ndo hichi hapa. Umeona? Huyu hapa ni Amani ambaye amechora hiyo picha. Kwa nini picha ya mwanamke analia?
Kwa sababu tu yani ukifeel, yani ukifikiria yani ndo kama hivi nimechora mtu analia.
Hivi kwenye kuchora kunakuwa kuna kanuni ambazo mnakuwa mnafuata?
Kanuni zipo, kuna
Unaweza ukatuambia kidogo zikoje zikoje?
upimaji kwenye kuchora, kuna kupima, unatumia, kuna upimaji wa draft au graph. Na kuna kupima kwa kuangalia kwa macho. Kama kuna picha nyingine tunachora ni utumii kipimo chochote cha kupiga mstari, unachora kwa kutumia macho. Unaangalia kwa macho tu kama picha hizi hapo mezani hapo.
Unakuwa unatumia muda gani kuchora picha kama hii mpaka inakamilika, Amani?
Yaani kwa kuchora picha kwa unatumia draft, unaweza kutumia hata lisaa, ila kama ukichora bila kutumia draft unaweza kutumia hata dakika 30 tu, hata 5 yani ukamaliza picha.
Okay, lakini picha nzuri inashauriwa kuchora kwa kutumia hiyo draft, si ndio? Ndio inatoka vizuri.
Picha yoyote tu, yani ili mradi tu itoe uhalisia, ni mtu akiangalia ajue huyu nani yani. Unaweza kutumia draft, unaweza kuchora kawaida, yani ili mradi tu yani mtu ajue akiangalia hii picha ya mtu fulani, haijalishi umechoraje.
Okay, sawa. Mtoto mzuri huyu hapa ni Amani kiukweli. Hii picha ni nzuri sana. Nimemuuliza kwa nini mwanamke analia sio anacheka, ameniambia kwa sababu ya hisia. Ukifikiria sana hisia zikikutawala sana unalia. Japokuwa sitamani kuwaona nyinyi mnalia, si ndio? Huyu hapa mwingine, Young Teka.
Ndo mimi hapa.
Young Teka, tuonyeshe naye picha yako.
Oya. Oya, lete picha. Oya, lete itungue hiyo. Okay.
Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, hii hapa ya Young Teka. Young Teka, nao ulitumia muda gani kuchora hii picha?
Hii ndani ya dakika kadhaa tu, kwa sababu hizi za kawaida ingekuwa zile kama ile kule kweli ngumu. Hizi za kawaida wanatumia dakika tu, dakika kadhaa wanamaliza.
Sawa. Niambie nini maana ya hii picha? Kwa sababu naamini kila picha tunayokuwa tunachora inakuwa ina maana. Hii maana yake nini?
Hii picha yani hawa hapo kuni safari, wanasafiri yani. Kuni kusafiri wamebeba vyakula vyao vya njiani, mradi watapofikia wapate kujisaidia kula, wanasafiri na mtoto wao na mama kazi. Ndio picha hii.
Ndio maana wana vyakula wamebeba. Basi sawa, hongereni sana kwa kipaji kizuri. Mungu awabariki sana sana sana. Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, niko Bagamoyo ambapo inafanyika ili tamasha la watoto wenye vipaji. Aisee, vipaji naviona. Kama unavyoona hapa, nimekutana na watoto ambao ni wadogo lakini wao wanajua kuchora. Endelea kuangalia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Nimekwambia kipindi cha leo ni kizuri sana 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 na hakika utafurahi. Haya, tuendelee kutembea, bado tuko Bagamoyo. Asanteni watoto wazuri. Yeah.
Mimi ni mtu wa watu, usinishikashika nitakupiga na kiatu. Iwaje mimi niimbe dogo janja wewe unune? Nikipita kwa wanangu na mashikaji zangu lazima niipe tano. Pande zao mimi napita, vienda vyao vikijipitisha. Sijawahi kumkaba ila kiniona Unaniita mimi naumwa. Kaa mbali nakwambia, dogo janja utakuja kuumia. Acha kupiga kelele, dogo janja wasifuasi misele. Mimi ndo Aziz Ki. Kama kunifuatilia, dogo janja utakuja kuumia. Simalizi nitatukana, nikitukana naonekana sina maana.
Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, nimekwambia mimi leo niko Bagamoyo ambapo inafanyika tamasha la watoto, na hapa nimefika bwana, nimekutana na msanii. Hapa ni bendi, naona wapo wakubwa lakini watoto pia wapo wengi. Nimekutana hapa na msanii dogo. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Imekuwaje kuwaje ukaweza kujifunza kuimba hivi?
Nimejifunza tu.
Ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani?
Nataka nije kuwa mwimbaji.
Ndio maana wewe. Haya, sawa. Mwalimu, habari yako?
Salama salama.
Mzima?
Mimi mzima.
Hivi vya kwako peke yako ama kuna watoto pia wanaweza kupiga?
Ni vya kwangu peke yangu.
Okay. Sasa hawa watoto mnakuwa mnawafundisha saa ngapi kuimba? Ama wao wenyewe ndio wanajua, nyinyi mnakuwa mnagundua tu vipaji?
Kuna baadhi tunakuwa tunawafundisha, lakini kuna baadhi tunakuwa na vipaji wenyewe. Kwa hiyo tunachofanya ni kuwaongezea, ila wasivyokuwa navyo tunawapa.
Basi sawa, mtoto mzuri, endelea kuangalia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Hapa ni ufinyangaji. Hapa watoto wanajifunza kuumba vitu tofauti, kuumba vitu tofauti tofauti. Lakini kabla sijaendelea na watoto, wacha kwanza niongee na mwalimu. Mwalimu, habari yako?
Mzuri tu, habari yako?
Salama. Unaitwa nani?
Mimi naitwa James. Yeah, ni mwalimu wa sculpture. Najitolea kuwafundisha watoto kwa sanaa ya sculpture kwa kutumia clay, kwa sababu basic za kwanza unapofanya sculpture unaanza kwenye kutumia clay. Tunatumia udongo, tunafinyanga kwanza, tunapopata picha kamili ndo tunafanya negative kwenda positive, ndo tunafanya casting. Pale ndo tunatumia simenti, alafu ndo tunatengeneza sanamu yenye concrete. Yeah, lakini basic za mwanzo tunatumia udongo kwa kufinyanga. Kwa hiyo hapa tuna shape hizi portrait, wanafanya modeling wenyewe kwa wenyewe, ndo najaribu kuwaelekeza jinsi gani ya kufanya hizo details za kutoa picha kamili, ndo nawaelekeza jinsi ya kushape na kukata huo udongo, jinsi gani unatakiwa ushape, unaanza kwenye position gani, na unapomwangalia model wako unamwangalia kwa details za kuanzia wapi, inakuwa ni rahisi kwako wewe kupata mwelekeo mzuri, kuipata taswira kamili ya uhalisia wa ile kitu unachokitengeneza.
Asante sana mwalimu. Wacha nirudi kwanza na mtoto. Haujambo mtoto mzuri?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Bilhuda.
Bilhuda, niambie, unapenda hichi kitu ambacho unakifanya?
Ndio.
Sasa hivi una muda gani tangu uanze kufundishwa na mwalimu?
Takriban nimeanza leo.
Oh, mbona kama mtaalamu sasa? Kweli? Mwalimu amekufundisha leo leo ndo umeanza kunikatia hadi jicho vizuri.
Ndio.
Hongera sana sana sana. Unapenda?
Ndio.
Haya, kama unapenda basi unasemaga kitu kikupenda utajifanya jitihada ili ukijue, na mimi naamini kama unakipenda utajitahidi ili uweze kujua kuwa kama mwalimu. Haya, au jambo?
Sijambo.
Bila shaka wewe ni shabiki wa Simba, si ndio?
Ndio.
Unafurahia hichi kitu unakifanya?
Ndio.
Aha, hebu tugeuze kwa huku tuone. Maana huku ni nyuma eh?
Huku mbele.
Huku ni mbele. Tugeuze huku jamani. Mtoto mzuri, Watoto Shangwe, kama unavyoona watoto wanafanya sculpture, mwalimu amesema kwa hiyo lugha, lakini mimi nimezoea sijui ndio kuumba, sijui kufinyanga. Aha, niambie hichi kitu unachokifanya unakipenda?
Ndio.
Aha. Ni kitu gani umejifunza cha haraka haraka ambacho mwenzio anaiangalia aseme huyu amejifunza hichi na hichi na ndio maana anafanya hivi?
Yaani hapo unachoangalia ni kuja kufanya kitu chako cha baadaye unachokipenda katika maisha yako.
Na ndio hivyo unavyofanya hivyo hivyo, unachokifanya ndio hicho hicho unachoweza kukifanya, na ukikifanya vizuri na ukizidi kukiwekea jitihada unafanya vizuri.
Kuna kanuni yoyote ambayo unatumia ambayo mwalimu amekufundisha unaweza ukatupa kidogo?
Ni kumwangalia mwenzako na kuangalia na sura yake ilivyo na unawekea nini sculpture yake mwalimu anavyosema.
Haya basi, mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, endelea kufurahia kipindi chetu. Bila shaka unafurahia, maana mimi leo nafurahia, lakini vile vile nastaajabu, maana nashangaa mambo ni mengi sana. Asante sana mwalimu.
Haya, asanteni sana na nyinyi, nashukuru, kazi njema.
Haya, asante.
Makofi mengi sana sana, makofi mengi sana. Yeah.
You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. Yeah, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Yeah, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Yeah.
You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you.
Makofi yaliyo mengi sana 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 sana. Yeah, that was something.
Asante sana kwa kuja leo shiriki nasi.
Yeah.
Mzigo huu watulemea, tuwahitaji.
Watulemea, tuwahitaji.
Yeah.
Vipaji hivi ni tunu kubwa kwa taifa letu. Asante sana kwa kuja leo kushiriki nasi. Mzigo huu watulemea, tuwahitaji. Vipaji hivi ni tunu kubwa
Kwa taifa letu.
Safari hii tutafikaje? Pasina nguvu yenu.
Safari hii
Tutafikaje? Pasina nguvu yenu.
Ah, baba, baba. La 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 la, baba, baba. La, kaka, kaka.
La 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 la, kaka, kaka. Wahenga wetu watuhimiza umoja ni nguvu. Wahenga wetu watuhimiza umoja ni nguvu. Utengano dhaifu, kamwe hatutafika. Utengano dhaifu, kamwe hatutajenga. Safari hii tutafikaje? Pasina nguvu yenu. Safari hii tutafikaje?
Makofi mengi sana, makofi mengi sana kwa hiyo pantomime. Makofi mengi sana.
Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, nimebahatika kukutana na binti mmoja wapo kati ya wale ambao walikuwa pale mbele wanaonyesha maonyesho. Huyu hapa. Ujambo mtoto mzuri?
Jambo,
Unaitwa nani? Angalia kamera.
naitwa Ilham.
Ilham, niambie ni kitu gani ambacho unakuwa unakifurahia ukiwa unakuja hapa kufanya mazoezi yako?
Kwanza nafurahia sanaa yangu kwa sababu inanisaidia. Sanaa ni ajira.
Oh, sanaa ni ajira. Jamani, mtoto mdogo ananiambia huku sanaa ni ajira. Ehe, ilianzaje anzaje mpaka ukaanza kuamua kuja huku kujifunza?
Kwanza kulikuwepo na watoto 50, kwa hiyo wakaunganisha na watoto wengine, na mimi nikupo na kipaji. Kama mlivyosikia pale nyimbo ni yani, kwa hiyo na mimi nilikuwa hivyo hivyo, sikuigundua sanaa yangu, lakini baadaye nilipokuja kwenye hii sanaa nikagundua nina sanaa gani. Sanaa ni ajira na sio kila mtu anacho kipaji.
Ah, kwa hiyo wewe kipaji chako ni kipi mwanangu?
Ninapenda sana kucheza, kuchora.
Huyu hapa ni ene?
Ilham.
Huyu hapa ni Ilham ananiambia kwamba sanaa ni ajira na kiukweli anachokiongea yuko sahihi kabisa. Ilham, hongera sana, hakikisha unaitunza sana sanaa yako, sawa?
Yeah, nitaitunza sanaa yangu na nikija kuwa mkubwa nitapata ajira kubwa na kuwa mtu maarufu.
Amen. Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, endelea kuangalia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Yule pale ni Ilham. Mtoto mzuri wa kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe, leo kama nilivyokuambia hapo awali, niko Bagamoyo ambapo naangalia vipaji tofauti tofauti vya watoto. Tumeweza kuona hapo awali ambapo watoto walikuwa wanaonyesha michezo, lakini hapa mbele muda mchache uliopita tumeona vitu mbalimbali ambavyo watoto wamevionyesha kwenye stage, lakini sasa hivi nimekutana na Auntie Joan. Auntie Joan yeye ndiye ambaye ameandaa hili tamasha kwa ajili ya watoto wao. Nilikuwa niko kule kidogo, kila kitu kinachoonekana mimi na freeze tu, sielewi niongee nini, nashangaa naona namna gani watoto wanafanya vitu vikubwa, lakini nani alikuwa nyuma yao kuwaongoza akisaidiana na timu yake? Huyo hapa Auntie Joan. Kwa ufupi utuambie nini ambacho kilikugusa kuanzisha kitu kama hichi?
Kwa kweli mimi napenda sana na ninaamini kwenye sanaa. Kwa hiyo napenda watoto na ninaamini watoto na vipaji vikubwa sana. Nikaona nikusanye watoto na kuanza kuwafundisha sanaa mbalimbali. Basi nikapata tu msukumo kwa sababu unapokuwa nao na wao wanakupa furaha, wanafanya vitu vingi kuliko hata mtu mkubwa ambavyo angeweza kufanya, kwa sababu wao akili yao unachomfundisha pale pale na yeye anakopa kwa haraka sana.
Naamini siku moja tutafanya kitu kikubwa sana hapa Tanzania kwa ajili ya watoto. Endelea kuangalia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Huyo hapa ni Auntie Joan. Shikamoo baba.
Marhaba sana, habari yako?
Salama, nimefurahi sana kukuona.
Hongereni sana.
Asante sana.
Okay.
Unazungumziaje siku ya leo?
Siku ya leo ilikuwa nzuri sana kwa kweli, nimeipenda, nimefurahi. Watoto wadogo wa Bagamoyo wameonyesha vipaji vikubwa mno, vitu ambavyo pengine hatukutarajia, na Kanashi nadhani nampa hongera nyingi sana kwa kumudu kuorganize kitu kama hicho, kuweka vizuri na hata kuweka tamasha ambalo limewezesha wananchi wa Bagamoyo na kutoka nje ya Bagamoyo, hata kutoka nje ya Tanzania nao pia wamekuja kushuhudia vipaji vya watoto wetu.
Asante sana. Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe kutoka Azam TV. Nilikuwa hapa na mheshimiwa ambaye yeye leo alikuwa kama babu ambaye anashuhudia vipaji tofauti tofauti kutoka kwa wajukuu zake. Asante sana.
Shukuru sana, kila la heri.
Asante sana.
Haya, asante.
Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, mimi hapa Teacher Joy nikiwa na watoto wazuri ambao hapa ni Bagamoyo. Siku ya leo walikuwa wanaonyesha vipaji vyao tofauti tofauti katika swala zima la muziki, sanaa na utamaduni. Tukutane tena katika kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Ulikuwa nami Teacher Joy mpaka wakati mwingine. Mimi pamoja na watoto hao wazuri, yote kwa pamoja tunasema